First of all, I want to congratulate, kukupatia shukrani na kukupatia kongole ndugu yangu Governor Nathif kwa kuweza kuarrange mpangilio kama huu. Pili, kuweza kutoa shukrani. Nimeona secretariat yetu nzima iko hapa na nimeona watu wameongea habari ya wanasiasa na viongozi wengine, lakini mimi nataka kuwapatia na nyinyi kongole, mujipigie makofi. You have done an excellent thing. Tunazungumza habari ya mambo ya ugatuzi. Nipeni nafasi niongee Kiswahili ili iweze kunitoa kwa roho, sio? Kuna wengine wanasema ya kuwa ugatuzi haijafanya kazi, lakini ukitaka kujua ugatuzi imefanya kazi, kama wewe ni yule ambaye kwamba unaamini ya kuwa watu wakiweza kusafiri wanaleta natija na wanaleta fedha katika kaunti. Wewe ukisimama tu na ndege hapa Garissa ni moja ya dalili ya kuwa ugatuzi imefanya kazi. Kuna ile runway ambayo kwamba imetengezwa, lakini napeana kongole, congratulations ndugu yangu Nadhif. Nimeona terminal kubwa pale ndani ambayo kwamba imeweza kutengezwa na serikali ya county. So and then kama mwenyekiti wa masala ya afya katika kongole la magavana, nimesikia watu wakizungumza mambo mingi sana, lakini mi nataka kuambia kando na yale mambo ya uzazi ambayo kwamba sasa hivi tunasema ya kwa baada ya ugatuzi ndio ilikuwa ni mara ya kwanza uzazi wa kupasua umeweza kufanywa katika Garissa. Hata ile ambayo kwamba ni ya upasuaji katika eneo la Banisa ilikuwa ni juzi juzi, lakini kuna lile ambalo kwamba ni baya zaidi, hili la saratani, cancer. Kama si ugatuzi, leo tungelikuwa hatuna cancer center hapa hapa katika Garissa. Na ukitaka kujua ya kwa hii serikali imefanya mambo yawe wazi na yawe sawa, sisemi kwa sababu namsifu ndugu yangu yuko hapa ama namsifu Nadhif yuko hapa ndugu yangu pia, lakini ile senta ambayo kwamba iko hapa, kuna senta kama hiyo ambayo kwamba iko Mombasa, kuna senta kama hiyo iko katika sehemu nyingine ya Naivasha, kuna nyingine na Nakuru, kuna nyingine ambayo kwamba iko pale. Kwa hivyo kila Mkenya ameweza kuweza kupata faida, na tuna mpangilio waziri, tunataka tuweze kufanya kazi pamoja na serikali kuu. Mimi naonelea tutakaa chini kama magavana, tuko na mkutano kwanza as an AOB tarehe 6, tunataka kuweka mkutano kama magavana kuweza kuwa na njia rasmi kuweza kuwasiliana ili tuweze kufanya screening ya saratani, cancer detection at an early stage, mpaka ile ward ya mwisho kabisa kule chini watu waweze kusaidika. Na zamani hii mambo ya afya ilikuwa hata dawa zilikuwa hazipatikani, dawa tunangojea Nairobi waamue mtu atuletee dawa katika zile counties zile ambao kwamba wakati ule zamani zilikuwa zinajulikana kama district. Safari hii hata tarehe 6 niko na habari njema, tunakaa chini kama magavana kuangalia jinsi kuhakikisha kwa KEMSA pesa yao iwe inakaa maalum kuweza kulipa mambo ya madawa. Na hata hii leo wengi wamezungumza mambo mingi, mimi kidogo nitaongea, sifichi maneno kwa sababu sote ni wanasiasa, wala nitakuwa sitelezi kwa mdomo, bora niongee tu ile iko. Hii SHA ambayo kwamba tuko nao sasa hivi, kama si serikali hii kukubali ya kwa kila mmoja aweze kupatiwa kitambulisho, wallahi watu wa sehemu hii ya Garissa, watu wa pwani na kwengine wangelikuwa ni the least beneficiaries ya SHA, kwa sababu bila kitambulisho hauna njia ya kuweza kupata registration yako ya SHA. Kwa hivyo hata mambo yako ya afya yangelikuwa ni yenye kunyimwa na kuweza kurejea nyuma, licha ya kuwa wengine walisema ya kuwa kwa sababu tunapatiwa kitambulisho sisi ni magaidi, lakini mimi naona kiugaidi wetu tuoneshe ugaidi si kwa mdomo peke yake, tuoneshe ugaidi kwa kuchukua kadi ya kura, na tutaonesha ugaidi haturipui kwa mabomu, tutaripua kwa kura tu sisi.
Mimi naonelea hii kurupua tutaripua kwa kura hii mwaka 2027, kwa sababu hata sisi pia mama zetu wamezaa watoto, baba zetu pia wako na uwezo wa kuzaa watoto. Hatuwezi kuwa na idadi ya wingi na huku hatuna vitambulisho, hatuna kadi zetu za kura tuweze kuzishughulikia. Tukimaliza hapa, waziri, tutakuwa pamoja na MPDSR, and I want to congratulate all the counties ambazo zimeweza kuparticipate in this, waliotoa watu. Nimeona watu wamevaa scrubs tayari, wanaenda into all the various sub counties na wards kuweza kuangalia mambo ya MPDSR. We will be launching that here together. And CS, there are some things we need your assistance on. One is the issue of screening. Two, we are also requesting ya kwa hawa madaktari, hii mambo ya training kikatiba ni lazima serikali kuu iweze kuwachukua wakati wanafanyiwa ile training. And the reason is because inakuwa ni burden, ni mzigo kwa serikali za kaunti. Ndio maana senator anasema ya kuwa tuko na wage bill kubwa, kwa sababu tunataka madaktari wetu waende kusoma. Wakienda kusoma, lazima mshahara unaendelea kulipwa. Ile sheria vile inavyosema katiba ni kwa mambo ya training ichukuliwe na serikali kuu. Sisi wakimaliza training tuwachukue kama specialist katika department zile ambazo kwamba ziliopo. And also waziri, mambo mengine mawili tutaomba hii level 5, and I'm sure he's also feeling that burden. Wakati katiba ilipotengenezwa na ile equation ya kwanza ilipofanywa ni kwa level 5 hospitals were getting grants. Then what happened, ilikuwa iko na time frame kwa sababu ilikuwa inatumainiwa ya kwa kila county itakuwa na level 5 yake, lakini sasa hivi tunaona level 5 zinaenda kuchukuliwa kwa sababu kuna counties nyingine wameshindwa kuzimiliki zile level 5. Mimi na ndugu yangu Nadhif na wengine, maoni yetu ni kwa badala ya kupeana level 5 iwe converted into a level 6, you're creating a gap which will also be a burden. Instead of creating that gap, ni bora kuwe na conditional grants ziweze kurudi katika hizi level 5 ili tuweze kusaidiana. Na kama gavana wa Mombasa, we value human resource, but at the same time we value the people who elected us into office and the people who gave us the mandate to be who we are today. Waziri, we need to be able to sit down with yourself, and I'm sure this is something everyone will agree, including a number of good personnel in all the counties out there. Kuna madaktari wengine ambao kwamba wameajiriwa lakini hawako kazini. Hata madaktari wenyewe wananiangalia wanasema, "Sasa huyu jamaa ashachoma," but it is the truth. Iko madaktari wengine tumewaajiri lakini wako na private clinics. And I know some people are talking about locum, some people are saying that there's a specialist, there was a CBA that was arranged. But if that is the case, we need to be able to confirm and ascertain how many hours are you present at that particular facility. It is very vital because that is another form of corruption. When you're being paid to be at a county facility and then in return you decide to go into a private facility. And I'm not saying all doctors are bad. Some doctors are excellent. Actually, many of them, medics in general, are excellent. But the one or two ambao wanahepa hepa kidogo, hii ni serikali ya William Samoei Ruto, waziri ni Aden Duale, magavana ni sisi, tutaekana tu mahali petu tuweze kurekebishana, si ndio? And lastly, this is something that has been hitting headlines, and it is to do with devolution. And it is unfortunate. It is very unfortunate. Actually, I'd like to say this in English because the media has gone and misreported, not misreported, actually purposely reported differently on matters to do with devolution. Recently, there was instructions that were given, and it was actually a cabinet resolution, that things to do with devolution need to be able to be presented at the National Assembly and at the Senate. In the spirit of that, the Deputy President cannot be the one to designate and delegate cabinet resolutions to the legislative arm of government. That needs to be done by someone who is a cabinet secretary. What has simply happened is that delegated power That delegated power for purposes, in fact, the notice is so clear, the memo is so clear, for the purposes of issues to do with regulations and legislation that has been given to the Prime Cabinet Secretary. Nimeona magazeti, ma TV, big headlines. Oh, the deputy president is being done this and devolution is going to be able to die. Surely, I think it is important. Stop creating havoc when havoc is not there. Havoc will be created by the amount of people who will be registering to be voters in 2027. Ukweli uweze kujitambua hapo. Na mimi nashukuru hapa nimeona watu wanajiregister. Congratulations Nadhif for that excellent job. Hata sisi huko Mombasa tunajipanga and I'm sure all the other ASAL counties as well wanajipanga tuweze kuhakikisha kwa our numbers are the ones that are going to be able to matter. So karibu tena to all of you. Karibuni Garissa, hapa ni nyumbani kwetu sisi. Si kuna damu kidogo ya Kisomali sasa. Shukran sana, asanteni sana.
Asante sana Governor Nassir.